Ya katibu wa jumuiya ya vijana naona anatusumbua sana, ndio maana jumuiya wao wenyewe wakaona huyu kijana akaimu. Sasa nilitaka niombe kama inawezekana, ni kanuni zipi tufuate ili tumbatize moja kwa moja, maana ni kijana anachapa kazi vizuri, anajielewa na ana weledi mkubwa. Sijui kanuni gani naweza tukafuata.
Ngoja nikawasiliane na katibu wa vijana, tutakupa jibu hata jioni tukifika.
Sawa sawa, hilo limepita. Ingine, ndugu wanachama wenzangu, wenzetu huko juu kutoka ngazi ya taifa, mikoa, wilaya, wanasema tusitembee na viongozi mfukoni, lakini wanatuambia tumpiganie Mama Samia. Kwa hiyo tunatembea na viongozi mfukoni ambao wako madarakani, ndio tafsiri. Marufuku kuweka kiongozi mfukoni, lakini wanasema kipaumbele Mama Samia na atachukua fomu peke yake. Sasa na mimi nataka niseme kwenye serikali zetu huku chini, utaratibu huo ambao wanasema wenzetu juu, na sisi basi hebu tuanze tutembee na Masache kwanza, lakini baadaye tutembee na madiwani na wenye viti, kwa sababu zimwi linalokujua alikuli likakuisha. Kama kuna changamoto ndani ya nyumba unampa kwa maongezi kuliko ukaanza kitu kipya, kwa sababu kitanda usichokijua huwezi kujua kama kina kunguni au hakina. Kwa hiyo ombi langu, tunaenda na Mama Samia, lakini twende na Masache kwa sababu anachapa kazi vizuri na anashuka kwenye jamii. Yako mapungufu machache kama binadamu, kwa sababu yeye sio malaika. Tunaweza tukakaa naye tukamuelewesha. Na sasa ina trend barabara, kila mtu anaongelea barabara ya lami. Lami itakuja. Siku ile ametuwekea klipu pale ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Waziri wa Fedha amesema kwamba wana mpango, wanahangaikia fedha zitoke IMF, mfuko wa dunia, ambao inaweza kaanza moja kwa moja bila kusimama. Aliweka pale, tuko kwenye mkutano. Wanasema yani wanataka tumhukumu kwa miaka minne hii aliyokaa. Viongozi watangulizi wake walikaa zaidi ya miaka 15. Ni kwa nini tusimpe nafasi ya miaka mitano mingine ili tuje tumhukumu kwa haki? Kwa hiyo natamani kupitia kikao hiki, kila utakapoulizwa twende na Mheshimiwa Masache, kwa sababu bado naona ana nia ya kuitumikia wilaya ya Chunya. Kwa hiyo twende pamoja, tushirikiane. Bibi yake bado vijana wanajituma, Mheshimiwa madiwani, tunaweza tukawaonya baadhi ya mambo wanayofanya, tukaenda nao pamoja. Lakini kadhalika waheshimiwa wenye viti wetu wa vijiji na wenye viti wa vitongoji tu, kwa sababu tumeshaanza nao, wamejifunza kazi, sio vizuri kuwakatisha mapema. Twende nao, mwisho wa siku tunaweza tukawaonya baadhi ya mambo, lakini tukamaliza safari nyingine ya ngwe ya 2025. Lakini nanyi viongozi, nami nitoe maelekezo, tutakuwa wakali sana kwa mtu ambaye asimamii maendeleo vizuri, mtu ambaye hawezi kutatua changamoto za jamii. Hapo nitakukana mchana kweupe, jicho limenyooka hivi, kwa sababu mimi sina aibu kama ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo ninawataka sasa mfanye kazi vizuri kwa weledi, msimamie vizuri shughuli za wananchi, lakini mtatue kero za wananchi. CCM oyee! Viongozi wa mashina na katibu ametoka nadhani, na viongozi wa matawi, mkajipange huko vizuri, kwa sababu nawaza kama Mungu atapenda, katika wiki mbili zijazo au tatu, kamati ya siasa kwa ujumla yote tutatembelea shina baada ya shina, lakini tawi baada ya tawi, kuona uhalali uhai wa chama huko tunakoishi. Kwa sababu sasa hivi tunaweza tukasimama hapa ukaeleza takwimu vizuri, lakini uhalisia wake hauko hivyo, ili tusije tukafika sehemu tukakiangusha Chama cha Mapinduzi. Ingawa mpaka hivi ninavyoongea Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Lupa kina hiti kwa asilimia 90. Ndugu katibu, Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Lupa kinafanya vizuri sana, wananchi wanakipenda sana. Tunafanya kazi kwa weledi, tunatatua kero za wananchi kwa asilimia 100. Kwa hiyo hiyo ndio imefanya ivutie.
Lakini liko jambo upande wenu na nyinyi inabidi mfanye ili kufanya Chama cha Mapinduzi kiwe juu muda wote, ni pamoja na maelekezo ya viongozi wa chama kutoka shina. Wanapotoa maelekezo yoyote kwenye serikali, yapaswa mtumie nguvu kuishawishi serikali iwasikilize viongozi wa chama ili wawe na mashiko kwa wananchi wanaowaongoza. Kwa sababu inatokea kiongozi wa tawi anatoa maelezo kwamba jamani, huyu kiongozi hiki kinatakiwa kiwe hivi, nyie tukileta kwenu mko kimya. Sasa wale wananchi wanasema chama kimeanza kupoteana, mbona kinatoa maelekezo kifuati? Lakini huko nyuma nyie mnakumbuka wakati wa uongozi wa Mwalimu Nyerere ilikuwa sauti ya chama ni zaidi ya sauti ya serikali. Kwa hiyo ninaomba sasa wilaya mchukue hili muende nalo kuheshimisha viongozi wenu wa chama kuanzia ngazi ya shina. Viongozi wa chama wakikaa kwenye halmashauri yao wakisema jambo mlichukue kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ninawaomba sana. Katibu amesema alishamwagiza diwani. Diwani ulipewa mwisho lini?
Alitakiwa iwe mwisho tarehe 30, lakini kutokana na alivyoanza kujiandaa akaniongezea wiki.
Lini zitakuwa tayari?
Kufika tarehe 20 itakuwa tayari.
Tarehe 20 ya mwezi huu. Sawa. Diwani anasema ameandaa bendera ngapi?
Niambia bendera 50 na moja.
Bendera 50. Basi nami hapo nitaongeza bendera 50. Siku ya Jumanne, Jumatatu nitampa mheshimiwa diwani viti maalum, amewasiliana na watu wa nani wa mkoa, nitanunua bendera 50. Kwa hiyo lazima zitatangulia zangu. Zitaenda kwenye kwa mabalozi, lakini zitakazokuja zitaongeza kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa wa bendera. Lakini bado pia katibu, tuna uhitaji mkubwa wa kadi ya CCM. Tuendelee kushirikiana na hasa hasa kwenye uchaguzi unaokuja tuweze kuivusha serikali yetu vizuri ya Chama cha Mapinduzi, na naamini kwamba tutashinda kwa uwezo wa Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.